Karibu Tuzo Online.
Na jambo kubwa la kihistoria kama hili, mtoko wake lazima pia uwe mkubwa. Jana nilipita saluni kidogo usiku nikatesti vitu. Testi kidogo vitu jana. Shabiki mmoja wa Yanga kama saa 6 hivi usiku akanitumia video, kajipiga poda kwenye nywele, nywele nyeupe namna hii. Akanambia, msemaji, ukienda na Pacome nimeshaenda. Nikamwambia sasa sikiliza, kesho tuna press tutatangaza. Mimi ni paka ni dawa tu. Sijapiga bado vitu. Akaniambia sawa. Kwa hiyo kesho, siku ya Jumamosi ambayo utakuwa ni mchezo wetu wa Al Merrikh. Mchezo huu kulingana na historia ambayo tuko nayo, nimewaambia tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kama taasisi tunataka tutafute namna ya kuingia kwenye hiyo hatua ya makundi. Lazima tuwe na namna yetu ya kuingia kwenye hatua ya makundi hapo ya Champions League. Na hatua hiyo hakuna nyingine kwa wakati huu zaidi ya wanayanga kutafuta funguo ya kutupeleka kwenye group stage. Lazima tuwe na ufunguo wetu wa kutupeleka hatua ya makundi. Ule mlango ambao tumeshindwa kuufungua kwa muda mrefu ule, safari hii lazima tuufungue. Na hatuufungui kwa mawe, tutaufungua kwa funguo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye timu yetu nayo funguo. Tunaye Stephane Aziz Ki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtoko wa Jumamosi ni mtoko wa Aziz Ki. Na hii itaitwa Ki Day. Ki Day. Sasa mwanachama wa Yanga, kama huna bukta, tafuta kuanzia leo. Tafuta pens. Maana imeanza maneno, oh, unajua bukta ina mguu wa kuvalia. Kila mtu ana mguu wa bukta na mtaona tukianza kuposti video. Nini? Kila mtu ana mguu wa bukta. Nategemea alikuwa anavalia wapi? Nani? Priva nao mguu. Hamjawahi kuona. Atapiga naye bukta yake. Lakini mahususi kabisa, ukiwa unatoka nyumbani, hakikisha siku hiyo kama una chumba chako kifunge, njoo na funguo yako Azam Complex. Kama wewe ni babu mwenye nyumba, watu hawakuelewi, funga na nyumba yako. Funga nyumba yako, waambie hii funguo leo hii na kwenda nayo Azam Complex na kinjunga changu, tunakwenda kufungua mlango wa hatua ya makundi tukacheze. Wanangu wa bodaboda, tumeshaandaa parking pale Azam Complex. Tusingetamani shabiki wa Yanga siku hiyo uwe njiani. Maanake na wewe ikifika Jumamosi, paki bodaboda yako, njoo na funguo yako Azam Complex. Una usafiri wako, sio siku ya kuendesha siku hiyo. Paki, piga njunga yako, shika funguo yako, tukutane wapi? Azam. Hiyo ndio key day. Tunakwenda kuufungua ule mlango tulioshindwa kwa muda mrefu. Tunakwenda kuufungua safari hii. Na tunaufungua wote kama Yanga. Kila mtu. Usibishane na mtu. Wewe chukua funguo yako kwenye kidole hapa, itikisi hapa. Na anafungua. Wewe funguo wewe. Lete funguo. Lete vitu. Kama hivyo sasa. Rusha, wewe rusha tu kijana. Marhaba. Sasa hivi wewe usipate shida. Ni hapa tu. Umeelewa bwana? Ni hapa. Hii ndio key day. Hapa tu. Wewe kama una nyumba, ndani ya nyumba yako kuna kolo, mfungie. Mwambie leo sikai humu ndani, naenda Azam Complex kwenye key day. Sholo Mwamba aliimbaga ile nyimbo, aliimbaje ile? Unaonyesha. Kama wewe ni mwana Yanga unaonyesha funguo. Nitafutie namba ya Sholo Mwamba. Abadilishe kidogo pale. Kama mwana Yanga siku ya Jumamosi unaonyesha nini? Funguo. Piga njunga yako vizuri, paka mafuta. Unajua mguu la yake upake mafuta bwana. Sio mguu unakuja Azam Complex mguu umepauka, hapana. Piga mafuta vizuri. Mguu ng'ae, piga kijunga chako, piga buti, piga jezi ya Young Africans, mkononi unaenda hapa. Waambie tunakuja hapo kufungua mlango. Na huu mlango nawaambia sio El Merreikh, yeyote angekuja tungeufungua hapa. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo mashabiki wa Yanga bidi tuifanye siku ya Jumamosi. Pale kwenye pichi pale tunamwachia Gamondi pale.
Tunamwachia Gamondi, tunawachia kina Pacome wakaifanya ile kazi, kina Muda, kina Jobu. Sisi wanayanga wote, lengo letu namba moja ni kwenda kuufungua huu mlango. Na inshallah funguo hizi zikiunganika zikiwa nyingi hizi funguo, kelele zake zikasikika pale Azam Complex, Yanga tunakwenda makundi. Yanga tunakwenda group stage ya Champions League. Nirudie kuwaomba wanayanga, Jumamosi ni key day. Huna haja ya kuanza na Azizi, kwa hiyo hata tu key day wataelewa. Na mtoko wetu nimewambia ni njunga, jezi, funguo mkononi. Tunakutana wapi? Azam Complex. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye Max Day tulishirikiana, mlichomekea. Na hii nione vinjunga. Mshana pale nani? Mavala sijui nani nani, mnapiga vinjunga pale. Nakutana pale Azam Complex na nyie mnapewa eneo lenu pale. Mnakaa mnaripoti. Muhimu, nasisitiza tena, mguu uwe na mafuta. Piga mafuta yako vizuri, futa likolee kwenye paja. Nakutana na Azam Complex. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna maswali, safari hii tutakwenda kuwafundisha watu namna gani timu inavyoingia group stage inatakiwa isherehekee. Yaani wala msiwe na wasiwasi. Tunakwenda kuionyesha Afrika kwamba tulikwenda Kigali pale tukajaa pale. Tunakwenda pia kuwaonyesha Afrika inshallah siku ya Jumamosi. Tukifanikiwa kuingia hatua makundi, nyie mtakwenda kuona vibe la wanayanga la hatua makundi. Hapa ninapozungumza na wewe, kuna kundi la Yanga linaitwa Yanga Twitter Family. Lishajaza gari mbili, wanataka kwenda Azam Complex. Kuna kundi la Yanga liko Sinza pale, lenyewe limeenda kukodi pale pale Chamazi pale Azam Complex pale pembeni hivi. Kuna kisehemu pale cha kupoza poza kidogo koo pale. Wana Yanga wamelikodi ile eneo lote la kwao siku ya Jumamosi. Wewe unanielewa? Kama kuna timu iliwahi kwenda hatua ya makundi, Yanga itakwenda kuwaonyesha jinsi gani ya kusherehekea group stage. Na hatujawahi kuficha, sisi hatuna jambo dogo kwenye mambo yetu. Kwa hiyo Jumamosi inshallah players wakipambana, tukifuzu pale, tukifuzu flip up Yanga toka makundi, utaona shangwe la wana Yanga na mtaiona key day itakapokuwa inafungwa siku ile.
Sawa, ikiwa wavuvi ama kijiji na sisi zile biashara zetu kazi za nazo.
Tafuta mafuta kwanza, natengeneza mtoko. Masuala ya kufa kufaana sio kufanya kufanyaje yatakuja huko mbele, lakini sasa hivi tunataka tu maintain hii standard yetu ya kutengeneza mtoko kwa wana Yanga. Yaani kwenye mechi wewe uje uendi uwanja wa vita. Unajua pati ya mashabiki, pati yao, yani jukumu lao kubwa kwenye mechi, namba moja ni kuja viwanjani, namba mbili ni kwenda kushangilia. Shabiki hata akisema kwamba hawa watu leo tunakufa nao, yeye atabakia jukwani pale. Sio unanielewa? Yaani hata aseme mimi naenda kufa na El Merreikh na kufa na Sudan, utabakia kwenye kiti chako pale, kama umekata mzunguko unaangalia mechi. Kwa hiyo nataka tutenganishe timu upande wa technical na majukumu ya mashabiki kwenye mechi. Majukumu ya mashabiki kwenye mechi tunatakiwa tujae na tukaishangilie timu yetu. Kwa hiyo sisi tutatengeneza mtoko. Yaani hii key day hii unaweza ukamchukua mke wako ukampiga kijunga, mwanao ukampiga kijunga, mkatoka mkaja. Shafunga mlango, mnakuja na funguo zenu uwanjani. Yaani nyie mnakuja kwenye mtoko wenu wa kuja kuisupport timu yenu.